Mwana wa Mungu ishie. Tazama, wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Bwana. Asante maana neema yako ni mpya kila siku, mfalme wa ajabu. Umetukutanisha mahali hapa tena, mfalme wa ajabu. Asante ni kwa kuwa wewe ni mwema. Asante ni kwa kuwa wewe ni mwema, mfalme wa ajabu. Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru Baba na tunakuabudu Mungu. Tunanena ibada iliyo hai katika siku ya leo, katika maabudu Bwana tukakuone, katika kusifu Bwana tukakuone. Chukua usukani Roho Mtakatifu, toa kila mioyo iliyo ya jiwe ndani yetu Baba, ashiria wepesi ndani ya mioyo yetu Bwana, na yote tukakuone Bwana, maana wewe ni mwaminifu, mfalme wa ajabu. Hata wale walioko njiani Baba, tunawakabidhi kwako Baba. Tunanena roho ya umoja, tunanena upenyo mahali hapa Roho Mtakatifu. Asante Mungu, maana uko mahali hapa, maana neno lako lanena kila siku, mahali palipo wawili watatu, nawe upo mfalme wa ajabu. Uko pamoja nasi Bwana, uko pamoja nasi mfalme. Watu wanaenda kufunguliwa, walio wagonjwa wanaenda kuponywa, maana wewe ndio daktari ulio mwema, wewe ndio Mungu ulio wetu Bwana. Tawala kwa nyoyo zetu Bwana, yeyote atakayesimama mahali hapa Bwana, kwa neno, kwa kusifu Bwana, tunanena kibali, tunanena mbingu iliyo wazi Bwana. Asante maana wewe ni mwema, asante maana unatusikiliza Bwana, asante maana unatujibu Bwana, asante Roho Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Mtu aseme amen. Sijasikia.
Haleluya, haleluya. Karibu waimbaji.
Hakuna Mungu kama wewe, imba Yawe, Yawe. Yawe tunakuinua Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Yawe tunakupa Ukiahidi Baba unatenda. Hakuna wa kulingana nawe. Ulimpa Ana watoto. Hakuna wa kulingana nawe. Ulimfanya Sara Isaka. Hakuna wa kulingana nawe. Uliinua viwango vya Eliya. Hakuna wa kulingana nawe.
Ni wewe Bwana wa Bwana. Unajibu kwa moto ulao.
Hakuna wa kulingana nawe.
Hakuna wa kulingana nawe.
Hakuna wa kulingana nawe.
Hakuna wa kufanana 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 nawe.
Hakuna wa kulingana nawe.
Hakuna wa kulingana nawe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kulingana nawe.
Hakuna wa kulingana nawe.
Uaminifu wako ni wa ajabu.
Hakuna wa kulingana nawe.
Mwambie ndio. Uaminifu wako ni wa pekee.
Hakuna wa kulingana nawe.
Ulipasua bahari ya Shamu.
Hakuna wa kulingana nawe.
Ni wewe peke yako. Ulivunja kuta za Yeriko.
Hakuna wa kulingana nawe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Uliyefanya majeshi vipofu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Mwaminifu ndilo jina lako.
Hakuna wa kufanana nawe.
Mwaminifu ndilo jina lako.
Hakuna wa kufanana nawe.
Mwaminifu ndilo jina lako.
Hakuna wa kufanana nawe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe unatosha, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe jemedari wa vita, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Inua mikono yako.
Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Jehova, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Unatawala, Mwana wa Mungu unatawala, Mwana wa Mungu
Unatawala, Mwana wa Mungu unatawala, Mwana wa Mungu
unatawala, Mwana wa Mungu unatawala, Mwana wa Mungu
unatawala, Mwana wa Mungu unatawala,
unatawala, Simba wa Yuda unatawala, Simba wa Yuda
unatawala, Simba wa Yuda unatawala,
Wangapi Baba? Unatawala, Jehova Shama unatawala, Jehova Shama
unatawala, Jehova Shama unatawala, Jehova Shama
unatawala, Jehova Jireh unatawala, Jehova Jireh
unatawala, Jehova Jireh unatawala, Jehova Jireh
Yesu unatawala, Adonai unatawala, Adonai
unatawala, Adonai
Pokea sifa.
Unatawala, tunakuabudu, unatawala.
Ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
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 ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Baba, sina mwingine kama wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, unatawala kizazi,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Simba wa Yuda,
ni wewe Bwana,
ni wewe Baba,
ni wewe Bwana,
ni wewe Baba,
ni wewe Bwana,
hakuna mwingine,
ni wewe Bwana,
hakuna mwingine.
Ni wewe Bwana,
Kanisa liinuke,
ni wewe Bwana,
mwambie ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe unatawala,
ni wewe Bwana,
ni wewe unaweza,
ni wewe Bwana,
ni wewe Simba wa Yuda,
ni wewe Bwana,
wewe Bwana,
ni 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 wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Jehova,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana.
Inua mikono yako, mwambie Baba ni wewe peke yako. Mwambie Baba ni wewe peke yako Baba. Ni wewe peke yako jabali wa vita. Kuza na mwambie ni wewe Baba. Ni wewe Jehova Rafa. Ni wewe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Viumbe vinakutukuza leo. Maserafi na makerubi wanakutukuza. Hey. Kama vinainuka
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Oh, vinainama, vinainuka
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza.
Haleluya.
Ni wewe Mesia.
KGC tunakuabudu.
Ni wewe Mesia. KGC tunakuabudu. Ni wewe Mesia.
Tunainama, tunainuka
Mbele zako Bwana, KGC tunakuabudu. Ni wewe Mesia.
Tunainama, tunainuka
Mbele zako Bwana, KGC tunakutukuza. Ni wewe Mesia.
Wamama nao wanakuinua.
Ni wewe Mesia. KGC tunakutukuza. Ni wewe Mesia.
KGC tunakuabudu.
Ni wewe Mesia. KGC tunakuabudu. Ni wewe Mesia.
Tunainama, tunainuka
Mbele zako Bwana, KGC tunakuabudu. Ni wewe Mesia.
Tunainama, tunainuka
Mbele zako Bwana, KGC tunakuabudu. Ni wewe Mesia.
Mwambie Bwana uinuliwe, uinuliwe. Mwambie Baba uinuliwe Bwana.
Mesia tunakuabudu.
Mwambie tena
Maombi yangu yafike kwako,
yafike uliopo
uliopondeka utadharau.
Kiu yangu
Kiu yangu ni haja
ni haja Baba,
nifanane nawe, nifanane
fanana nawe, Hey, Lesharaba. Prakatasa. Hey. Maisha yangu ndani. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Unifinyange, unifinyange, oh,
Unifinyange, unifinyange,
Baba, unifinyange, unifinyange,
unifinyange, unifinyange,
unitengeze, unitengeze, oh,
unitengeze,
Mwambie. Unitengeze, unitengeze,
unitengeze, Unitengeze,
Kama vile upendavyo. Uniinue, uniinue,
uniinue,
Baba, niinue, niinue, nifinyange, nifinyange, nirehemu, nirehemu, maisha yangu, nirehemu, Baba nirehemu, Baba nirehemu, Baba nikumbuke, nikumbuke, Baba nikumbuke, oh, Baba nikumbuke, nikumbuke, kanisa mwambie nikumbuke, Baba nikumbuke, nikumbuke, kumbuka, Baba nifinyange, nifinyange, mienendo yangu, nifinyange, nifinyange, Baba nifinyange, Baba nifinyange, Daddy nifinyange, nifinyange, oh nifinyange, nifinyange, Baba nisongeshe, Baba nisongeshe, hatua nyingine, nisongeshe, Baba nisongeshe hatua nyingine, Baba nisongeshe hatua nyingine, nisongeshe, nisongeshe, Baba nipeleke, nipeleke, Baba nipeleke viwango vingine, nipeleke, Baba nipeleke, nipeleke, Baba nipeleke, nipeleke, Baba nisongeshe. Kanisa mwambie Baba, nisongeshe, nisongeshe, nipake mafuta unisonge, nisongeshe, mimi ni wako unisonge, usiniache gizani Baba. Baba niinue viwango. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu na roshana. Hey, prana baba. Hey, Baba, Baba ninakuabudu. Baba, hey, Baba ninakuabudu.
Mbele zako ninainama, Baba ninakuabudu, mikono yangu ninainua, Baba ninakuabudu, imba Baba, Baba, Baba ninakuabudu, sema Baba, Baba ninakuabudu, ita Baba, sema Baba. Waimbaji tumwambie ndani ya roho, muite Baba.
Baba ninakuabudu, mbele zako ninainama, Baba ninakuabudu, mikono yangu ninainua, Baba ninakuabudu, mbele zako ninainama, Baba ninakuabudu.
Mbele mikono mbele Ita Baba. Haleluya.
Baba ninakuabudu,
Mbingu zinatangaza, mbingu zinatangaza,
Baba ninakuabudu,
tunasema Baba. Wangapi wanamwambia Baba?
Ninakuabudu,
Sema Baba. Wewe ni Baba tu, wewe ni Baba tu. Tunaimba
Baba ninakuabudu,
Ita Baba.
Baba ninakuabudu, mbele zako ninainama, Baba ninakuabudu, mikono yangu ninainua, Baba ninakuabudu, mbele zako ninainama, Baba ninakuabudu, mikono yangu ninainua, Baba ninakuabudu,
Mikono mbele zako, mbele zako,
mbele zako ninainama, Baba ninakuabudu, mikono yangu ninainua, Baba ninakuabudu.
Hey! Oh my Father. Yesu akamwambia yule kijana, lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Inawezekana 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 kwa Mungu. Mwanzilishi na mkamilishaji wa imani. Paulo anasema naweza yote kupitia Kristo atiaye nguvu. Oh, katika kitabu cha Zakaria kinasema si kwa uweza wala nguvu, ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Inua jina lake, tangaza uzuri wake, tangaza alivyo Mungu wa Israeli. Nimeona wema wako,
Kimbilio langu
nilikuwa sifai, umenipa jina,
kimbilio langu,
nilikuwa nimesahaulika,
kimbilio langu,
umenishika kwa mkono wa kuume,
kimbilio langu,
umenitoa matopeni, umenitoa kwenye giza Baba,
kimbilio langu, kimbilio langu,
kimbilio langu,
kimbilio langu, kimbilio langu, kimbilio langu,
Baba, Mwana wa Daudi, Baba nakulilia, hakuna kama wewe. Kwa watoto wangu Baba,
kimbilio langu,
katika uchumba wa watu wako,
kimbilio langu,
Yesu, katika huduma hii, ukituacha tutashindwa sana.
kimbilio langu,
Ni kilio cha moyo wangu Baba, ni kilio cha moyo wangu Yesu. Oh, usituache Yesu, upepo ni mkali Yesu, dhoruba limezidi Baba, hatuoni mbele vizuri Yesu, hatuoni mbele vizuri Yesu. Wewe ni nuru ya miguu yangu, wewe ni taa ya miguu yangu Daddy. Oh, Baba, oh, Baba, kimbilio langu ni wewe. Sina mwingine Daddy, sina mwingine Baba.
Kimbilio langu ni wewe, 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 kimbilio langu ni wewe.
Kimbilio langu Baba, kimbilio langu Baba, kimbilio langu Daddy, kimbilio langu Baba, ni wewe Baba. Oh, safari imekuwa ndefu Yesu, safari imekuwa ndefu. Tukumbuke Bwana, tutizame, tutizame Baba. Oh Baba, kilio cha moyo wangu, kilio cha moyo wangu, kilio cha moyo wangu, kilio cha moyo wangu. Wanadamu wamechoka, wanadamu wamechoka, wanadamu wamechoka Baba. Oh Baba, kimbilio ni wewe tu. Nakulilia, nakulilia Bwana, tulia Bwana, tulia Bwana, tulia Baba. Jipya kinachipuka, jambo jipya linachipuka Bwana. Ukasema nafanya chemichemi katika nyikani Bwana, na jangwani unatengeneza njia, pasipo na njia unafanya njia. Tunaliamini neno lako, tunalipenda jina lako Bwana. Asante mfalme wa amani, wewe ni mwema. Andiko nasema Isaya 6, tazama nikaona mbingu zimefunguka, oh, na maserafi wenye bawa sita wanaofunika Baba nyuso zao, mbili kwenye vichwa vyao Bwana, mbili Baba imefunika miguu yao, na mbili wanarukaruka kusema mtakatifu. Katika nyumba hii tunakutambua, tunatangaza wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, uketie kwenye enzi uliyezungukwa na wazee 24, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Tunatangaza na mbingu, tunatangaza wazee 24. Lord, you are worthy of worship. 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 Nastahili kuabudiwa, nastahili utukufu na nastahili heshima na adhabu, nastahili Baba. Mtoto nimefika mtu mzima, sijaona mwenye haki akiachwa, wala mtoto akiomba mkate barabarani. Na iwe hivyo sawa sawa na neno lako Bwana. Hakuna aibu juu ya wenye haki, hakuna aibu juu ya nyumba yako, hakuna aibu juu ya watoto wako Bwana. Maana umesema mimi ni Mungu niliye pamoja nanyi. Ukamwambia Baba Jehova Cyrus mtumishi wako, nimekushika kwa mkono wa kuume wenye haki, wenye nguvu zangu. Ukamwambia usiogope, mimi ni Mungu niliye pamoja nawe. Tunalichukua neno lako Baba. Ukamwambia tazama ya kwamba nitashusha milima, nitafanya mabonde yakaweze kujazwa, nitaweza kunyosha mapito ya barabara zilizopotoka. Ninatangaza juu ya maisha ya watu wako, ninatangaza juu ya nyumba yako ya kwamba milima inashuka, mabonde yanajazwa. Oh, Baba, tujapopita kwenye maji mengi haitatugarakisha, tujapopita kwenye moto miale haitatuteketeza, maana uko pamoja nasi. Miale ya maisha haya haitateketeza Bwana, uko pamoja nasi, uko pamoja nasi, uko pamoja nasi, uko pamoja nasi. Imanueli, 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 Imanueli. Watakapowainukia nitainuka kwa niaba yenu. Watakuja kwa njia moja, njia saba wataweza kutawanyika. Jina lako likaimidiwe Bwana, jina lako likatukuzwe Bwana. Oh, pokea utukufu, pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Baba, pokea utukufu Baba, pokea heshima Baba, pokea adhama Mfalme, pokea, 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 pokea utukufu mwana wa Mungu, pokea utukufu Yesu. Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda,
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda,
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana
Ningependa tena kipindi cha kumwambia Bwana asante.
Asante Bwana.
Kama unaweza kunyanyuka, nyanyuka tumwambie Bwana asante.
Asante. Nashukuru.
Wema wako,
Kwa wema wako,
kwa uzuri wako,
kwa wema wako, kwa wema wako, Baba nashukuru.
mshukuru Bwana. Kwa wema wako,
Kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, Baba nashukuru.
kwa wema wako, Kwa uzuri wako,
Kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, Baba nashukuru.
Wangapi wanamwambia Kwa uzuri wako,
Kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, Baba nashukuru.
kwa uzuri wako, Kwa wema wako,
Kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, Baba nashukuru.
wema wako, Kwa uzima wangu,
Kwa uzima wako, kwa uzima wako, kwa uzima wako, Baba nashukuru.
Kwa urembo wako,
Kwa urembo wako, kwa urembo wako, kwa urembo wako, Baba nashukuru.
kwa urembo wako, Kwa nyumba yangu,
Kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu, Baba nashukuru.
Kwa kazi yako,
Kwa kazi yako, kwa kazi yako, Kwa kazi yako, Baba nashukuru.
kwa kazi yako, mwambie Baba asante. Watoto wangu,
Watoto wangu,
watoto wangu,
watoto wangu, watoto wangu, Baba nashukuru.
Kwa upendo wako,
Kwa upendo wako, kwa upendo wako, kwa upendo wako, Baba nashukuru.
namwambia asante. Upendo wako,
Kwa upendo wako, kwa upendo wako, kwa upendo wako, Baba nashukuru.
upendo wako, upendo wako, Upendo wako,
Kwa upendo wako, kwa upendo wako, kwa upendo wako, Baba nashukuru.
upendo wako, Ya mwisho, kwa neema yako,
Kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, Baba nashukuru.
kwa neema yako, Kwa neema yako,
Kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, Baba nashukuru.
kwa neema yako, kwa neema yako, Kwa neema yako,
Kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, Baba nashukuru.
neema yako, neema yako,
Kwa upendo wako usiopimika,
We surrender in your presence
tunajisalimisha katika uwepo wako
that you may be with us
ili kwamba ukawe pamoja nasi
to every step
kwa kila hatua
that we make in our lives.
ambayo tunaifanya maishani mwetu.
For it is your word that says
Kwa neno lako linasema
that the footsteps of a righteous man are ordered by God.
ya kwamba hatua za wenye haki zaongozwa nawe.
Today, Lord, I speak there is healing in our lives.
Leo Bwana, na neno kuna uponyaji maishani mwetu.
There is healing in our lives.
Kuna uponyaji maishani mwetu.
There is healing in our lives.
Kuna uponyaji maishani mwetu.
Father, I speak today.
Baba, nanena leo kuna kurejeshwa tena.
There is restoration in our lives. I declare today there is sanctification in our lives.
Natangaza leo kuna kutakaswa tena.
I declare today there is reconciliation in our lives.
Natangaza leo kuna kurejeshwa tena.
I declare today there is a making step in our lives.
Natangaza leo kunafanya hatua.
Elevation in our life.
Kuna kuinuliwa maishani mwetu.
I declare today there is liberty in our life.
Natangaza leo kuna uhuru maishani mwetu.
I declare today there is power and fire in our lives today.
Natangaza leo kuna uwezo katika maisha yetu leo.
Thank you, Jesus.
Asante.
What you began, you will bring to accomplishment.
Kile ulichoanzisha utakamilisha Bwana.
Anybody sick here, healing is your portion.
Yeyote aliye ni mgonjwa, uponyaji sehemu yake.
Receive your healing now.
Pokea uponyaji wako sasa.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako sasa.
Receive your healing.
Pokea uponyaji sasa.
I declare today, every closed door may it be open in the name of Jesus.
Natangaza leo kila mlango uliofungwa wacha kafunguliwe sasa katika jina la Yesu.
Let the will of God be done in our life.
Wacha mapenzi ya Mungu yakatendeke maishani mwetu.
Let the will of God be done in our lives.
Wacha mapenzi ya Mungu yatendeke maishani mwetu.
Church, I declare, let the will of God be done in our lives.
Kanisa natangaza, wacha mapenzi ya Mungu yatendeke maishani mwetu.
Church, I declare, let the will of our Father be done in our lives.
Kanisa natangaza, wacha mapenzi ya Baba yetu yatendeke maishani mwetu. Asante.
And whatever was impossible, may it be possible.
Na chochote alichokuwa kiwezekana, wacha ikawezekane, wacha ikawezekane, wacha ikawezekane, wacha ikawezekane, wacha ikawezekane, wacha ikawezekane, wacha ikawezekane.
May it be possible. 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 And the strong man who stood at our gates, I am announcing today, they are null and void.
Kila mtu mkuu ambaye alisimama katika malango yetu, natangaza leo hawako tena, hawana uwezo wapenya katika jina la Yesu.
They have no power over us. We break through in the name of Jesus. I declare, where thou shalt step, thou shalt possess.
Natangaza tutakapokanyaga tutamiliki, tutamiliki, tutamiliki.
Thou shalt possess. Thou shalt possess.
Asante.
Our God be our God,
Mungu wetu ni Mungu wetu sasa na milele ndiye.
now and forever. Give the Lord a shout of praise.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri na shangwe za sifa.
Glory, glory.
Asante, asante, asante.
I want you to do something better than
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante, asante.
Of my grandson.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya mjukuu wangu,
Because I know
kwa sababu nafahamu
that there's something you have put in him,
ya kwamba kiko kitu ambacho umeweka ndani yake,
a vessel that you are going to use.
ni chombo ambacho unaenda kutumia.
Father, we are not going to look at his age,
Baba, hatutaenda kutazama juu ya umri wake,
but we are listening to a vessel
lakini tutakuwa tunasikiliza chombo
that you have prepared at a time like this.
ambacho umeandaa kwa wakati kama huu.
We cover him with the blood of Jesus.
Namfunika kwa damu ya Yesu.
As a young man, the enemy is not happy about it.
Kama kijana, shetani hafurahii kuhusu hiyo.
Father, protect him and let him be a role model
Baba, mlinde na wacha akawe mtu wa tofauti kwa wengi walio vijana.
to many young people. The Holy Spirit be his teacher.
Roho Mtakatifu ukawe mwalimu wake.
This morning we are waiting upon you, Holy Spirit of God,
Asubuhi ya leo tunangoja kwa Roho Mtakatifu wa Mungu ili kutufundisha na kutueleza
to teach us and to tell us what you have prepared for us.
kile ambacho umeandaa kwa ajili yetu,
And when it comes forth,
na wakati kitakapotujia tusaidie kukihifadhi kwa nguvu zako,
help us to maintain it by your power. And it's in Jesus' name. Let the church say amen.
na ni kwa jina la Yesu kanisa liseme amen. Amen.
Na nashukuru Bwana asubuhi. Building on a right foundation.
Nataka kuzungumza kuhusu kujenga katika msingi ulio wa kweli,
Yeah, building our life in a right foundation. I'm not talking about generational foundation.
kujenga maisha yetu katika msingi ulio bora.
No, I'm talking about the foundation of Jesus Christ.
Ananena juu ya msingi wa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And then I will also add another two messages at one, but they intermarry.
Jumbe mbili kwa pamoja, lakini hizo pia zinahusiana.
Hallelujah.
Amen.
How to fall up. Jinsi ya kuinuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Because most of us, we have been taught how to fall down, but we have been not taught how to fall up again.
Amen.
That's why watu wanatoka kanisa kwa sababu whenever they make a mistake, they stay in that mistake.
Amen.
They have not been taught how to fall up.
Tumefunzwa
Jinsi ya kuinuka tena.
jinsi ya kuinuka, hatujafundishwa. Tumefundishwa jinsi ya kuanguka ama ya kushuka chini, jinsi vile unaweza inuka hata kama umefanya makosa.
Makanisa, ukienda makanisa yanakwambia ukitenda dhambi ya Hallelujah. And that message intermarry with the foundation of Jesus Christ.
Amen.
Na huo ujumbe pia unaingiliana na misingi ya Yesu Kristo.
Most of us, we make mistakes.
Wengi wetu twafanya makosa.
And mistake does not define who we are.
Makosa hayatuelezi sisi jinsi tulivyo.
Mistake we can use them as lessons in our lives.
Makosa taweza yatumia kama mfano, kama masomo katika maisha.
Kama masomo katika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Only Jesus never made a mistake.
Yesu peke yake hakufanya makosa,
But everybody under the sun
lakini kila mtu chini ya jua
lazima alifanya makosa mahali fulani. Na kuna mtu alifanya makosa mahali fulani na akabaki in that state katika maisha yake. Niko na babu yangu, not we fail God.
kosa.
Most of us, we have failed God. Nobody,
Wengi wetu hatujampendeza Mungu, tumemwangusha.
wengi wetu tumemwangusha Mungu. Lakini Mungu, there is no mistake that can cancel God's purpose katika maisha yetu.
Hakuna makosa ambayo yanaweza toa mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. It's only you that unaweza kuamua mimi nimefanya makosa, sitaki kurudi tena kwa hiyo kanisa.
Amen.
Kwa nini watu wanatoka kanisa? Wengine wanatoka kanisa kwa sababu hakuna Mungu, ni kwa sababu alifanya kitu na anaona sasa siwezi tena kuendelea na safari ya wokovu, na anaamua kubaki pale, amebaki mahali. That is the plan of the devil.
Huo ni mpango wa adui.
God separate to use you. God separate you to use you.
Mungu hukutenga ili akutumie,
But the devil separates you to execute you.
lakini shetani hukutenga ili akuadhibu.
Hallelujah. You cannot say in the journey of salvation that I am on my own, that I can walk on my own salvation, that I don't need anybody.
Amen. Hauwezi kuwa katika wokovu usema unaweza tembea wewe peke yako na huhitaji mwingine.
I will pray by myself.
Naweza omba mimi mwenyewe,
I will read the Bible by myself. It's okay.
nitasoma maandiko mimi mwenyewe,
But you need a cycle of people that have gone before you in the faith.
lakini unahitaji watu watumishi wa Mungu ambao wameenenda mbele zako kwa imani.
Hallelujah.
Amen.
So I will finish with that as we go on. So let us go into the book, in the book of Matthew chapter 7.
Kwa hivyo tutamaliza kwa hiyo tunapoendelea.
We are reading Matthew 7. I think it's a common verse, all of us we know it. Hata bila kufungua Biblia.
Kitabu cha Mathayo 7 ni kitabu ambacho tunakijua sisi sote.
Matthew 7:24.
Mathayo 7:24.
Hallelujah.
Basi
Matthew 7,
Mathayo 7 mstari wa 24.
soma 24.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Kila asikiaye maneno yangu, sio maneno ya mtu mwingine, maneno yangu. Hallelujah.
na kuyafanya, kuna kanuni hapo.
There is a condition there. Whoever listen to my word,
Yeyote asikiaye maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya, sio kusikiliza tu. Most of us, we have a tendency of listening to the word,
Wengi wetu tuko na tabia ya kulisikiza neno,
but we have no time in the word.
lakini hatuna muda katika hilo neno.
That's why when storm comes,
Na wakati dhoruba inakuja,
our life are being shut down.
maisha yetu yanaangushwa chini, kwa sababu hatuna undani wa neno la Mungu.
Because we have no depth of the word of God. We cannot challenge the devil with our own words.
Hatuwezi mpa changamoto shetani kwa maneno yetu wenyewe.
The devil cannot be defeated by the words of your mother.
Shetani hawezi shindwa kwa maneno ya mamako.
The devil does not respect even the words of your father.
Hata hivyo, shetani pia haheshimu maneno ya baba yako.
The only word that respects the devil is the word of God.
Neno pekee analoliheshimu ni neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So if we want our life katika hivi vipindi vigumu ambavyo tunapitia kama Wakenya, even if the whole world, if we want to be stable katika ulimwengu ambao hauko stable, we have to be in the word of God.
Kama unataka kuthibitika katika ulimwengu ambao haujathibitika, natakana ukae katika neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's continue.
Atafananishwa na mtu mwenye akili
Atafananishwa na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kizungu anaita rock.
Mwamba.
Ushajiuliza kwa nini meli hazikuji mpaka ufuoni? Kwa sababu ufuoni hakuna mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufuoni hakuna mwamba, ile meli ikija pale haitawahi itakuwa ni ngumu kurudi kule kilindini. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa sisi maisha yetu yako kama hivyo. Tunataka tu hapa maji ya ufuoni tu. Hatutaki kwenda deep katika neno la Mungu. Unataka usomewe neno na mchungaji. Unataka uombewe na mchungaji. You don't want to give your life to seek and sit down
Hautaki kupeana maisha yako uketi na kutafuta neno la Mungu.
the word of God. Unajua hili jengo
Kwa sababu ya msingi tunashindwa.
foundation zetu haziko thabiti. Tumeweka trust zetu kwa pesa. That's why when money go away, maisha yetu pia yameenda.
Fedha zinapotuondokea maisha yetu huwa yameenda.
When relationship go away, maisha yetu, mtu
Uhusiano ukiisha,
akiachwa anaweza patwa hata na wazimu, kwa sababu you never put your foundation katika mahali pa sawa.
ndio.
Hallelujah.
Amen.
We need to be stable katika ulimwengu ambao hauko stable sasa.
Twahitaji kudhibitika katika ulimwengu huu ambao hujathibitika.
The Bible said that those who will endure to the end.
Biblia inasema
It's all about endurance.
watakaovumilia mpaka mwisho. Ni juu ya kuvumilia.
Unajua, yesterday I was sitting somewhere na Mungu. So singeweza kudanganya because most of us, we don't see God because we love him. We see God because we want things. We want money, I want job, I want a husband, I want a wife.
Wengi wetu hatumtafuti Mungu kwa sababu tunamhitaji, ni kwa sababu tunahitaji vitu, tunahitaji wake na maisha.
So that when we don't get those things, we say there's no God.
Na tusipopata hivyo vitu twasema hakuna Mungu.
You never put him as a priority first.
Hatumweki akiwa kitu cha kwanza.
So how will you get him?
Utampataje basi?
That's why people are going out of church. Hakuna Mungu. There is no God in that church.
Hakuna Mungu hapo kanisani.
Nimetafuta Mungu, hujatafuta Mungu. Me. With all your heart you will find me.
Anasema utakaponitafuta kwa moyo wako wote utanipata.
No thief. That's why we have put our trust katika vitu ambazo zikifail, tuna maisha yetu yanaharibika. We put our faith in money. We put our faith in
Twaweka imani yetu katika pesa, katika hali zetu, katika watoto wetu.
our status. We put our faith in our children. That's why mtoto wako akianza kumisbehave, unaenda unakuwa chizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because our foundations are not right.
Misingi yetu.
Let's continue.
Wacha tuendelee.
Hallelujah.
Mvua ikanyesha,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma,
mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke.
zikaipiga nyumba ile isianguke. Kitu gani kilifanya ile nyumba isianguke? Foundation, msingi.
Msingi.
Kuwa katika ufalme haimaanishi kwamba hautapata matatizo. Matatizo ni sehemu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even when you pray, tell God, bring more problems so that you may know who I am.
Unapoomba pia mwambie Mungu alete shida nyingi ili ukajue jinsi yeye alivyo ama yeye ni nani.
Lakini wewe kila ukiomba maombi yako ni unataka kila wakati maisha yawe ni wewe. No, maandiko yanasema kwamba dhoruba ikaja. Being in the kingdom of God does not make you immune to troubles.
Kuwa katika ufalme wa Mungu haimaanishi kwamba wewe utatoka nje ya hizo shida.
No, immune.
Hautakuwa kwamba wewe
Hautapata matatizo, hayatakuja kwako.
matatizo hayatakufikia.
Bwana Yesu asifiwe. Because God anajiinua katika challenges, katika matatizo.
Anajiinua kwenye matatizo.
Meshach, Shadrach and Abednego
Shadrach, Meshach na Abednego.
na wako wametenda dhambi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So challenges is not sign you are sinning before God.
Changamoto hazimaanishi
Kwamba unatenda dhambi mbele za Mungu.
unatenda dhambi mbele za Mungu.
Nimefanya nini Mungu? Kwa nini napitia haya? No. You have to be tested.
Lazima ujaribiwe.
Your faith has to be tested.
Imani yako lazima ijaribiwe.
Your foundation has to be tested.
Msingi wako lazima ujaribiwe.
Your belief system has to be tested.
Kuamini kwako lazima kujaribiwe.
I believe in God.
Ninamwamini Mungu,
Then God will come to test that belief that you believe in Him.
naye Mungu atakuja kukujaribu katika hiyo imani ambayo unaisema unaamini.
Are you just believing with words, or you are convicted by
Je, unaamini tu kwa maneno ama wewe umeshawishiwa na mambo
His word? Ya kwamba I believe no matter the situation come.
ya kwamba ninaamini haijalishi hali yoyote ije?
Dhoruba ikikuja inakuja na unajua Kuna mvua zingine, kuna mafuriko mengine kule Marekani wanaitwa hurricane. Zile mvua za mafuriko, hurricane inapokuja huwa inakuja inasafisha. Inasafisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So after hurricane imepita utapata kumekuwa kusafi. So majaribu Mungu analeta kusafisha maisha yetu.
Amen.
Kutoa kiburi, kutoa masengenyo. Hiyo masengenyo haiwezi kutoka mpaka Mungu akupitishie mahali.
Amen.
Hiyo mdomo haiwezi kunyamaza mpaka Mungu akupitie katika moto.
Ndio.
Kubali Mungu akutengeneze kama unataka kutumie. Mungu hawezi kukutumia kabla hajakujaribu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You cannot be used by God before akujaribu.
Hauwezi tumika na Mungu mpaka kujaribu.
Nataka kubadilisha ulimwengu. Then let's start the process. I want to reach the nation. Let us start the process.
Tuanze kile chanzo.
Let us start the journey together.
Wacha tukaanze mwendo pamoja.
Lakini Mungu anapoanza, because the gravity of your ministry ni kubwa, so the foundation has to be deep.
Zile nguvu za huduma yako. Kwa hivyo msingi wako lazima ukaanze huko chini zaidi.
Guys, kila mtu ako na shida zake kwa ulimwengu, kwa sababu kila mtu ana mwito wake.
Ndio.
So usiseme kwa nini Mungu Bishop, mbona naona maisha yake yanaenda lakini no, kila mtu ana depth ya foundation yake.
Ndio. Kila mtu ana umbali wa msingi wake ulivyo.
Siwezi kujenga ghorofa, I mean, siwezi kujenga nyumba kama ya simple na nikaenda nikachimba kama mita 5 za shimo ndo nataka nimimine kokoto. No, siwezi. Mimi nyumba yangu ni ya kawaida. Lakini Pastor Mnyao nyumba yake ni ghorofa 6. He has to go down. He has to choose the material that he wants to use.
Lazima aende chini, achimbe chini. Hata pia kwa zile
Atumie.
materials za kutumia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And whenever we are building our buildings, choices are very important.
Na wakati tunajenga nyumba zetu,
Choices. Because you have to choose the right materials.
chaguo pia ni la muhimu, kwa sababu lazima tuchague zile material ambazo za sawa.
Kama ni chuma, inafaa ikuwe ni chuma inayolingana, inaendana na ile nyumba.
Ndio.
Any mistake, any wrong choice, any stupid choice katika huo msingi, hiyo nyumba unaweka katika hali ya hatari ya kuanguka.
Makosa yoyote yale, kila chaguo basi sawa.
So even in our lives, we have to choose our choices.
Hata katika maisha yetu lazima tuwe na chaguo letu.
We have to look our choices, our decisions,
Lazima tuangalie chaguo zetu, maamuzi yetu,
because any stupid decision can crumble your life.
kwa sababu maamuzi ya ujinga ama ya upumbavu yanaweza kuharibu nyumba yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So let us continue that story. It's a good story there.
Tuendelee na hiyo habari.
Hallelujah.
Kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba,
Kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Then kuna mtu mwingine hapo pia. Endelea hapo mbele.
na kila asikiaye hayo maneno
Kila asikiaye hayo maneno
yangu na asiyafanye
na asiyafanye
atafananishwa na mtu mpumbavu
atafananishwa na mtu, Yesu anamuita mpumbavu,
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba. Huyu ni mtu. Kumbuka hao watu wawili wana kitu kimoja in common.
Wana kitu kimoja kilichofanana wote wawili, majaribu yaliwapiga.
Wote majaribu yaliwapiga. But the difference is, wa kwanza alisimama, wa pili alianguka.
Amen. Utofauti ni wa kwanza alisimama.
Utaonyesha tofauti gani katika neighborhood yako kwamba umesimama katika imani ya Mungu, wakati nyote mmefungiwa nyumba, lakini bado naimba haleluya, yule mwenzako na complain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe matatizo the same na yule jirani wako, lakini complain zile zile. Maisha ni magumu Kenya sasa, wewe nao unachangia pale pale. So where is the difference?
Utofauti uko wapi hapo?
Ya kwamba wale wana complain Bei ya unga imepanda, wewe nawe wa complain pale pale. Mungu amechelewesha mvua, wewe nawe wa complain Mungu amechelewesha. No! You have to know something to trust this God.
Lazima ufahamu kitu ili mtumainie huyu Mungu.
Meshach, Shadrach and Abednego, they knew something. They had an experience with God.
Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na ujuzi na Mungu, walimjua Mungu wao.
Walijua Mungu, walimjua. Walimjua, si kwa maneno, kwa kuambiwa, walimjua Mungu. Je, unamjua?
Amen.
Kwa sababu kama humjui utaanguka katika majaribu. Lakini kama umepata encounter na Mungu, unajua kabisa mimi naabudu Mungu gani. No matter the challenge, still bado utasimama.
Haijalishi majaribu, bado utasimama.
Lakini most of us hatumjui Mungu.
Wengi wetu hatumjui Mungu.
That's why majaribu yanapokuja yanatupangilia hivi. Tunaenda kama upepo. Tumekuwa tourist wa Mungu. Yaani sisi ni season. Season ya pesa niko sawa. Season ya majaribu Mungu. Haleluya. Sijui nitafanya vipi. Pesa zikija, haleluya. Bwana asifiwe, nina ushuhuda. Mungu ametenda. Mungu yupi amekutendea? You think God is stupid? Mungu anataka uje kwako kwa sababu unampenda. Usiende kwa Mungu kwa sababu unataka kuponywa.
Amen.
Usiende kwa Mungu kwa sababu unataka restore ndoa yako. Nenda kwa Mungu mtafute yeye kama yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio utaonyesha upendo wa Mungu.
Amen.
The way you love God.
Jinsi unavyompenda Mungu.
Sio kwa sababu huna pesa sasa ndio maombi kila siku ukitoka lazima upitie hapa kanisani upige maombi kwa 1 hour kwa sababu nyumbani hakuna kitu. Pesa imeisha, lakini pesa ikirudi hivi, uliza hata mchungaji akwambia uko wapi? Ah, niko busy. I'm very busy nowadays.
Niko na shughuli nyingi siku hizi.
Unajua kuna tenda, lakini zikiisha, and those what we call idol.
Hiyo ni sanamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are building your life in a wrong foundation.
Unajenga maisha yako katika msingi ambao ni sio sawa.
Shida ni sehemu yetu, tusizikatae.
Ndio.
Challenges are okay.
Changamoto ni sawa.
Katika ufalme wa Mungu, Mungu anatujaribu kupitia changamoto. Dhahabu haiwezi kuwa dhahabu mpaka ipitie katika moto.
Ndio.
Mungu mwenyewe ameahidi kwamba nitakujaribu katika tanuri la mateso, si tanuri la pesa na nyama zimejaa katika nini fridge. Yaani unasikia, yaani Wakristo siku hizi, sisi Wakristo yani our heart,
Amen.
tuangalie, let us question our foundations. And let us question our foundation.
Tuulize ile misingi yetu ikoje. Tuiulize ama tujaribu hii misingi yetu ikoje.
Because if you put your faith katika vitu ambazo ni za dunia hii, basi you are on a journey.
Uko kwenye safari,
Unajua kuna kipindi nilikuwa niko na vipesa pesa. I stand firm.
simama imara.
Hata unapochomeka vipi, Mungu yuko pale ametulia tu, anaangalia attitude yako, perception yako.
Ndio, anaangalia mtazamo wako.
Hata Mungu unaweza kupitishwa katika jaribu ambalo hauna kitu, na ukiangalia hapa kuna Mungu, I mean, sio Mungu, lakini kuna deal imepita
Kuna mpango umepita hapo.
na huna hata shilingi. So your faith is being tested now.
Imani yako inajaribiwa hapo.
God, what can I do? You are praying in tongues, lakini tongues hazipandi. Ukifikiria mwenye nyumba amekupigia simu. But here there is a deal you make. You have to you just sign a document. You get your money. What will you do?
Unakubaliana na hiyo deal na unapata pesa.
What will you do?
Utafanyaje wewe?
Will you compromise?
Je, utakubaliana?
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus. So let us question our foundation.
Jina la Bwana ni. Tuulize ama tuangalie misingi yetu ikoje.
Kwa nilisema nizime, lakini na sweat sana. Naona tuakishike kidogo.
Amen.
Tuna kazi na Mungu. That's why hakuna impact yoyote ambayo tunaona pale nje.
Hakuna mguso wote unaonekana.
Tukiwacha, unajua, angalia misingi ya mtoto wa Kiislamu na angalia misingi ya mjinga. Hawezi kumtoa pale bila Mungu.
Ati nimekuletea Yesu. Yesu yupi? Because ile doctrine ambayo anapewa akiwa mdogo. Yaani nasikia akizaliwa mtoto tayari katika sikio anaambiwa Allah is God.
Allah ni Mungu.
Allah?
Allah
Unafikiri hakusikia yule mtoto? That thing was downloaded katika spirit yake.
alisikia. Ulikuwa na ufahamu ulioingizwa ndani ya roho yake.
Na yule mtoto atakuwa akienda katika madrasa. Hata hii elimu ya kwenda mashule huwa hawaiconsider sana. Wana value ile elimu yao kwa sababu gani? Wanajua huyu tunamuweka katika culture ya Uislamu. And that's how. Lakini sisi huku hata kukaa na mtoto wako for 1 minute, 2 minutes, muwe na neno wewe na mtoto wako, mwambie this is Jesus ndio Mungu. You don't know what you are doing to that child. You are building the foundation of that child.
Unajenga msingi huyo mtoto.
Wengine wetu tuna struggle katika wokovu because hatukuanza katika right foundations. Wazazi wetu hawakutupa right foundations. We never sat down with our parents to be taught the word of God.
Hatukuketi na wazazi wetu ili kufundishwa neno la Mungu.
We never prayed with our parents.
Hatukuwa tunaomba na wazazi wetu.
Tulikuwa tuko nje tunazunguka tu. I was never told by my parents to go to church. Never.
Hakuambiwa na mzazi wake aende kanisani.
It was only the mercies of God that I can stand here and preach.
Ni rehema za Mungu anaweza simama hapa na kuhubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So let us go back to the word of God to build strong foundation for our generation, for our children.
Kwa hivyo turudie neno la Mungu ili tujenge misingi katika jamii, katika maisha yetu, kwa sababu ya jamii zetu.
Kwa sababu hata wazazi, listen parents, watoto wana learn from us.
Wanajifunza kutoka kwetu watoto.
You cannot tell your daughter or your son to read the word. Wewe mwenyewe husomi, anakuona ukija kazi ni kuficha Biblia kwa watu. The whole week you'll never read the word. Then you want that child to read the word of God.
Juma lote hausomi neno, wataka huyu mtoto asome.
Tujenge misingi ambayo itathibitika katika matatizo.
Amen.
Matatizo yatakuja. Mtu asikudanganye kwamba maisha ya wokovu yatakuwa ni nywee, utapeleka gari, umeahidiwa gari. Package ya blessings za Mungu kuna challenges zake ambazo lazima kupitisha.
Katika hicho kifurushi cha baraka pia kuna changamoto ambazo utapitia.
Like the most important thing ni kwamba unapokuwa katika ufalme wa Mungu, you have a guarantee kwamba mimi nitatoka katika hii shida.
Ya muhimu, uko na hakikisho ya kwamba utatoka kwenye hiyo shida.
Tofauti na yule mwenzako. Mnaweza kuwa katika kitanda hospitali moja, in a deathbed na mwenzako, lakini wewe ukatoka pale ukiwa hai, yule mwingine akakufa. The difference is your faith in God.
Utofauti wenu ni imani ndani ya Mungu.
Imani zetu katika Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If we wait and stay still, not our faith to be shaken by any.
Utapongojelea na usimame wima bila kutingisika.
Shida ni kwamba sisi tunakuwa shaken. That's why Mungu amekwambia wait upon me.
Sisi tunatingisika, naye Mungu anatuambia tungojelee.
Lakini after a period of time unachoka, unaondoka. When the angel come back, you are not there.
Baada ya muda fulani unachoka, unaenda.
Let us wait upon God.
Cheni tukamngoje Mungu.
Let us wait in the word of God, not just to wait.
Tungoje katika neno la Mungu.
Waiting, doing something.
Ukingoja ukifanya kitu,
Not just waiting.
si kungoja tu.
Let us wait doing something.
Wacheni tungoje tukifanya jambo.
Let us go back to the word of God and read the word of God.
Turudi kwenye neno la Mungu na kutulisome.
Shetani anatushinda kwa sababu sisi hatuna neno jamani. Tumejaa vipindi vya Netflix, tumejaa kwa kuomba. Imani inakuja kwa kulisikia neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu nipe imani, Mungu hapeani imani.
Amen.
Wrong, wrong, wrong prayer. God cannot give you faith.
Mungu aweze kupatia imani.
Faith comes by hearing and hearing.
Imani inakuja kwa kusikia, si kila neno,
Not any just words, but the word of God.
ila tu neno la Mungu.
Because the word is not just a word.
Na neno si neno tu, ni uhai na ni roho.
It's life and spirit. Maneno yako sio maneno tu. That's why in the morning unaweza kuamka ukampiga mtu neno na kaua. Yaani hiyo siku hiyo mtu akakaa hana raha kabisa. Because we think that words are just words.
Kwa sababu tunafikiria kwamba neno ni neno tu.
That's why the first thing to do in the morning, whenever you wake up,
Kwa wakati unapoamka, soma neno la Mungu.
in the word of God. You want to program your day by the word of God.
Unataka kupangilia siku yako kwa neno la Mungu,
Not to program the day by anything else. The first thing that you want to feed your spirit, the first thing that you want to feed your spirit with
Si kupanga siku yao kwa kitu kingine chochote. Kitu cha kwanza, kile kitu ambacho nataka kujaza ama kulisha roho yako nacho ni neno la Mungu.
is the word of God. Unajua hii nyumba ikianguka, nyumba imekuwa cancelled, haiwezi kujengwa.
Amen.
Kumaanisha hata maandiko yanasema kwamba mwenye haki anaweza kaanguka mara, mwenye haki, he can fall 7 times but he will rise up again.
Anaweza anguka mara 7, lakini anaweza inuka tena, mwenye haki.
Mwenye haki. But a wicked, when he fall, hana hope.
Lakini yule ambaye ni mwovu anapoanguka hana tumaini.
Hana tumaini tena, kwa sababu imani yake amepoteza kila kitu, anasema nimekwisha. Lakini mwenye haki anasema no, this is just the beginning. I will rise up again.
Anasema hii tu ni mwanzo, nitainuka tena, ninainuka tena, ni mwanzo tu, ninaanza tena.
I'm rising up again. It's just a beginning. I'm starting over. God is not finished with me.
Mungu hajamalizana nami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because of foundation.
Kwa sababu ya msingi,
Because he know the God that is serving.
kwa sababu anamjua Mungu anayemtumikia.
So this morning, this afternoon, I want us tusiwe tu watu wa kulisikia neno la Mungu, because it is the word of God that build our foundation.
Kwa hivyo mchana wa leo ningelipenda, kwa sababu neno la Mungu linalojenga msingi wetu.
Go back home.
Nenda nyumbani, anza tena kwa neno la Mungu.
Start again with the word of God. Start meditating upon the word of God.
Anza kutafakari neno la Mungu.
Read his word.
Soma neno lake.
Hivyo ndio tutaweza kuwa na ushindi katika ulimwengu huu ambao tunaona unashindwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you want to be overcomers, if you want to be achievers katika maisha yetu, let us go back to the word of God.
Kama unataka kuwa mshindi, turudi kwenye neno la Mungu.
And let us obey his principle. Not just to listen his word. Kama hapa tunahubiriwa, tunaenda nyumbani tunasema mahubiri yalikuwa sio mahubiri kwa mazuri. Tusibaki pale tu mahubiri yalikuwa mazuri. Let that mahubiri yabadilishe maisha yetu, yabadilishe our character, yabadilishe tabia zetu, yabadilishe muonekano wetu wa maisha, yabadilishe the way we thinking, yabadilishe even the way we do our things, yabadilishe everything in our lives.
Amen. Ndio vile tunavyofikiria na jinsi tunavyofanya mambo yetu, kila kitu maishani mwetu kibadilike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The word of God has that power.
Neno la Mungu liko na huo uwezo.
But you have to spend more time in the word of God.
Lakini tunapaswa tukawe na muda mzuri na hilo neno.
Mtu anasema nimekuwa nikisoma neno sioni mabadiliko. No, spend more time.
Kuwa na muda mzuri,
Not just reading the word, meditating upon the word
si kulisoma tu neno, ni kutafakari hilo neno
and believing in the word of God.
na kuamini katika hilo neno la Mungu.
Because most of us, we don't even believe the word of God.
Hata wengine wetu hatuliamini hilo neno la Mungu, tunalisoma tu kwa kusoma, lakini wakati unalisoma na kuliamini,
We are just reading for the sake of reading. But if you read it and believe it, that word become your life.
hilo neno linakuwa maisha yako,
And that word can change your life.
na hilo neno laweza kubadilisha maisha yako.
That word can change your character.
Neno hilo linaweza kubadilisha hata tabia zako.
That word can change even your thinking, your mentality, your perception, your view of life.
Neno hilo linaweza kubadilisha hali zako, hata mtazamo wako katika maisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So this is what I wanted to say.
Kwa hivyo hiki ndicho nilikuwa nataka kusema, kwamba katika maisha
That in life, storm will come.
dhoruba zitakuja.
Unajua siku moja Yesu alikuwa na maandiko yanasema kwamba kwa kuja upepo and the storm ikainuka.
Ndio. Na dhoruba ikainuka.
Lakini Yesu alikuwa amelala katika mashua.
Amen.
He was sleeping in the storm.
Alikuwa amelala kwenye hiyo dhoruba.
That does not mean that Jesus never knew that there was a storm.
Haimaanishi kwamba Yesu hakufahamu ya kwamba dhoruba ipo.
He knew it. He knew the storm was there.
Alijua kwamba dhoruba ipo,
But he slept in the storm.
lakini yeye akalala kwenye hiyo dhoruba.
Kwa nini? He knew something that the disciple never knew.
Alifahamu jambo ambalo wanafunzi hawakulijua.
That means, if you know some information,
Inamaanisha kama unajua habari fulani, waweza lala katika hiyo dhoruba.
you can sleep in the storm. The Bible says, the secrets of God are with those who fear him.
Biblia inasema siri za Mungu ziko na wale wanaomhofu, kumwogopa,
God, no. Kumhofu yeye. Wanaomcha yeye.
wanaomcha yeye.
Mungu ako na siri, lakini siri zake ziko na wale wanaomcha yeye, sio kila mtu.
Ndio. Amen.
So ukitaka kujua siri za Mungu, jambo la kwanza ni kuhofu. Yesu alikuwa na hofu ya babake, Ndio maana alijua siri ya kulala katika dhoruba.
Amen.
Hakutetemeka.
Amen.
Hakusema nifanyeje. Sisi dhoruba inapokuja inatupata ghafla bin vu. Mtoto anataka kwenda shule, nafanyaje? Yesu alikuwa amejipanga, alikuwa ana plan, anajua hii ni kitu ya kawaida. He knew something that the church hatujui.
Alifahamu jambo ambalo kanisa hawakulifahamu ama hatulijui.
How can you sleep wakati tunakufa?
Unawezaje kulala wakati twafa?
Lakini kwa sababu kulikuwa kuna kitu Yesu anakijua. Na hicho kitu ni kwamba yeye alikuwa amemwamini babake ya kwamba hakuna kitu kinachoweza kumua kabla atimize kusudi lake.
Ndio. Amen.
If you die right now,
Ukifa sasa hivi,
listen,
sikiza,
if sai watu wakuzike na haujatimiza kusudi la babako wa mbinguni, umeuliwa. Are you getting?
unanipata?
You have been killed.
Umeuawa.
There is a difference between to die and to be killed.
Kuna utofauti wa kuuawa na kufa.
Most of us huwa tunauliwa.
Wengi wetu huwa tunauliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jesus knew that the dead, hii storm haiwezi kumuua. That means unaweza ukalala hata kwa gari, hata kwa ndege inayoanguka, as long unajua kwamba mimi sijamaliza kusudi langu hapa duniani.
Ndio.
Unaweza kulala, mwangua ndege sasa, hii ndege inaenda kucrash. Unalala, unamwambia Mungu, mimi najua sijamaliza kusudi, lakini as long unajua hufanyi kazi ya Mungu, utakuwa ni nini? Utauawa, utakuwa ni kupiga kelele, Yesu, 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 nipe fursa nyingine, kwa sababu haujui ya kwamba mtu ambaye yuko katika kusudi lake, any person who is living in his purpose cannot die before time.
Mtu yeyote ambaye anaishi kwa kusudi lake hawezi kufa kabla wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you cannot die
Kwa hivyo we hauwezi kufa kama unafahamu na kama uko ndani katika hiyo safari.
if you know and you are in that journey. That's why Jesus, the death of Jesus
Kosa Yesu, kifo cha Yesu
was not supposed to be in the sea.
haikuwa inapaswa ifanyike kwenye bahari.
He knew that my death should be on the cross.
Alifahamu ya kwamba kifo chake